Na jamii imekumbushwa umuhimu wa kuwania kupata elimu ya juu hata pale wanapokuwa katika ajira ili kujiongezea ujuzi, hasa walio katika sekta ya afya, kufuatia kuwepo kwa mabadiliko makubwa katika taaluma hiyo.
Rai hiyo imetolewa na naibu gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Lila Mkila wakati wa mahafali ya 12 ya chuo kikuu cha Aga Khan, ambapo madaktari, wakunga, walimu wa taaluma ya afya na manesi waliohitimu chuo hicho walitunukiwa vyeti, ambapo wengi wa wahitimu hao tayari wapo katika ajira.
Bado kuna nafasi kubwa sana ya kuelimisha vijana wetu kwenye maeneo hayo, lakini pia wanavyofanya Aga Khan hapa ni kuongezea ujuzi zaidi pia.
Kwa kweli elimu hii niliyoipata inanisaidia kwa sababu nimeweza kujiamini, nimeweza kutenda, nimeweza kubuni, na ninaweza kwa kifupi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa chuo kikuu Aga Khan, taasisi ya kuendeleza elimu Afrika Mashariki, Profesa Joe Lugalla amesema chuo chake kinatoa elimu hiyo kwa ubora unaostahiki licha ya dhana iliyopo miongoni mwa jamii kuwa chuo hicho ni cha gharama na kinahudumia Wahindi tu, lakini ukweli ni kwamba Aga Khan inalenga kunufaisha watu wote wa taaluma hiyo na kwa gharama nafuu.
Hivyo vitu vyote hivyo vinahitaji gharama, ni gharama kubwa, lakini sio kweli kwamba ni gharama kubwa ambayo wanafunzi wanaokuja kusoma pale hawawezi. Tangu chuo kimeanza, leo ni karibu mwaka wa 10, wanafunzi wote wanaosoma, hata hawa waliomaliza leo, wanasoma bure.
Kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Ramos Mtenga wa Channel 10.